Kwa mujibu wa Taasisi ya Tiba na Mifupa, Upasuaji wa Ubongo na Mishipa ya Fahamu Muhimbili MOI, Julai mwaka jana ilisema inapokea takribani majeruhi wa ajali za barabarani 700 kwa mwezi, na wapo wanaopata majeraha kwa sababu tu ya kutokuvaa kofia hizo.
Elementi zao wenyewe nakuta elementi moja watu mnavaa watu zaidi ya 100 kwa siku. Sasa na malazi ya sasa hivi ni mengi ya ngozi ya nini. Sasa hatujui wanaziboresha vipi zile elementi zao kwa jinsi zinavyokuwa safi nini, hatuelewi. Mwingine anagoma kutokana kama unaona kavua, alafu na yeye tena achukue ile lile avae.
Abiria hawakatai kuvaa kofia ngumu, lakini zile kofia ngumu unapoishika kutaka kuivaa unaikamua inatoa maji. Ukiitazama ni chafu, ulikotoka umetoka ukiwa uko safi. Unaichukua kofia ambayo mwenzio kaivaa hakuangalia ule usafi, alafu na wewe uichukue uitumbukize. Sasa kwa wale ambao wanazingatia usalama wao, anakuwa hamna namna, anaweza akachukua leso akaweka akavaa ile kofia. Lakini umuhimu wa kuvaa kofia ngumu ni mkubwa sana.
Madereva bodaboda nao wakaeleza ugumu wa abiria kuvaa kofia hizo ngumu.
Abiria ni sababu nyingi wanakataa. Mwingine mfano mwanamke, tunaweka mwanamke unakuta kasuka nywele, hataki zijikunje kunje. Mwingine yeye ni namna fulani unakuta kaweka mitindo yake kichwani, anaona kuvaa elementi jau.
Elementi zingine zinakuwa ni chafu ndani. Kwa hata kama ni mimi siwezi kuvaa kitu kichafu.
Sasa sheria na kanuni za usalama barabarani, mojawapo ni lazima uvae helmet wewe na abiria wako. Na helmet tunaambiwa tuvae, watu wengi wanashindwa kuelewa. Helmet hatuvai kwa sababu ya kumwogopa polisi. Helmet tunavaa kwa sababu ya usalama wako wewe. Kichwa hakina mbadala.
Mmoja wa majeruhi wa ajali ya bodaboda anaendelea kutibiwa na Taasisi ya Tiba na Mifupa, Upasuaji wa Ubongo na Mishipa ya Fahamu Muhimbili MOI, akaeleza ilivyokuwa.
Kwa sababu sisi wenyewe siku ile ndio tumefanya kosa, kwa sababu tulikuwa hakuna maelementi, lakini ndo kama hivi. Bahati nzuri sijapiga maeneo ya kichwa sana, nimeumia ndo miguuni sana, japokuwa nimeingia chini mle, lakini ndo hivyo, kichwani sijaumia sana, ila elementi muhimu.
Hapa LATRA inakumbusha kuhusu sheria.
Na tunategemea kwamba dereva wa vyombo hivi lazima atumie kofia ngumu anapokuwa barabarani pamoja na abiria wake. Ni takwa la kikanuni kuona hivyo. Kwa bahati moja mbaya kidogo ni kwamba pamoja na faida kubwa ziko kwenye usafiri huu kwamba ajira zipo, watu wanapata ajira, lakini abiria na wenyewe wanasafiri kwa haraka. Madereva wamekuwa wakikiuka sana utaratibu huu pamoja na abiria waliopo.
Katika miji mikubwa inayokuwa kiuchumi kama hapa jijini Dar es Salaam, kumekuwa na ongezeko kubwa la madereva bodaboda, lakini hii inatokana na mahitaji yaliyopo, yani abiria kuwa wengi. Lakini changamoto iliyopo ni kutokutumia kofia ngumu, jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.